Saa chache mara baada ya kuripotiwa taarifa zinazomhusu Askofu Mwanamapinduzi kwamba amekamatwa na jeshi la polisi pale katika Singida kule mkoani Singida ambako alikuwa anashikiliwa kwa ajili ya mahojiano, namna ambavyo alikuwa anatoa habari za kichochezi ambazo zimekuwa zikiendelea kulichafua ama kuichafua serikali hata pia kumchafua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaikumbuka tulikuletea hapa sisi kama Baharia TV na ukaweza kufahamu kile ambacho kinaendelea, ikiwa watu wengi wametoa maoni kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana hizi taarifa pia zimekuwa zikiendelea kusambaa. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwa wametoa taarifa hizi ni pamoja na Twaha Mwaipaya ambaye yeye pia aliweza kusema kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule wakati akiwa anaendelea kutoa taarifa mara baada ya mkutano wa hadhara kufanyika siku ya jana ambapo ulikuwa unaongozwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu akiwa pamoja na Askofu Mwanamapinduzi pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Nyasa Mchungaji Peter Msigwa kuweza kufanya mkutano wa hadhara kule maeneo ya Singida Kaskazini. Sasa basi, mara baada ya taarifa hizo ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha huyu Askofu Mwanamapinduzi kuweza kukamatwa. Muda mfupi tu jeshi la polisi limeweza kumwachia na yeye akasema hivi, na nukuu hapa kupitia ukurasa wake mtandao wa X, amesema hivi: hakuna aliyenigusa mimi akabaki salama, Askofu Mwanamapinduzi. Hapo ndipo ambayo ametoa kauli hiyo mara baada ya kuweza kuachiwa na jeshi la polisi. Sasa kuna walimwengu pia akawa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho kimeendelea. Amesema Mwenyezi Mungu muweza wa yote akusimamie baba askofu na baraka zake akushushie. Endelea kuzingatia kwamba shetani siku zote kazi yake ni uovu. Wanasema shetani huwa hawindi watu wabaya, kazi yake kubwa ni kuwinda watu wema. Ubarikiwe sana baba askofu. Mtu mwingine anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Mwingine anasema ndo wanakugusa sehemu ambayo haupaswi kuweza kugusika. Mwingine akasema kwamba kwanza uko mtaani sasa, mtumishi wa Mungu, hawa madhulumati hawatakiwi kuambiwa wako bize ukiukwaji wa Tanganyika. Mwingine anasema tuko pamoja kuweza kueneza neno la Mungu na tutahakikisha basi hawa wote wanaweza kufyekelewa mbali. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu huku wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha usiku huu Askofu Mwanamapinduzi alipoweza kukamatwa na jeshi la polisi pale Singida mara baada ya kuweza kufanya taarifa za uchochezi ambazo jeshi la polisi zinasadikika kufanyika hivyo. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo, na nikwambie tutaendelea kufahamisha kile ambacho kitakuwa kimejiri katika pale ambapo Askofu Mwanamapinduzi atakuwa anazungumza. Nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.